Tunapoendelea na ile mjadala kuhusu kuhesabiwa haki kwa imani, tuliona vile ambavyo wale watu wawili ambaye Kristo alitumia kama mfano, na huo mfano aliyetutolea ni mfano ya jinsi mtu anastahili kuhesabiwa haki. Kuna wale ambao wanataka kuhesabiwa haki kwa matendo zao, na tukaona yule Mfarisayo akiwa anajikinai kwamba yeye anastahili kukubalika na Mungu kwa sababu ametenda jinsi Mungu anavyotaka. Sasa unapata ya kwamba ile ibada ya Mfarisayo ni ibada ya kufanya kitu ili akubalike na Mungu. Na hiyo ndio ni mafundisho ambayo tumefundishwa, na hiyo ndio fundisho ambayo dunia imefundishwa. Karibu dunia nzima inajua ya kuwa ili uweze kupendeka kwa Mungu ni lazima ufanye kitu ama ufanye jambo fulani na ufanye kwa bidii. Ni lazima ufuate vile Mungu amesema, na ufanye wewe mwenyewe, ufanye kwa akili zako na kwa uwezo wako ili uweze kukubalika na Mungu. Lakini vile tuliona kwenye hiyo video iliyopita, huyo Mfarisayo ambaye aliweza kuelezea kile ambacho amemfanyia Mungu, tunaambiwa alienda nyumbani akiwa hajapata chochote. Lakini yule mtoza ushuru alienda nyumbani akiwa amehesabiwa haki. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye hakuna kitu alitaja kama sababu ya yeye kukubalika na Mungu. Badala yake alitambua kwamba yeye ni mwenye dhambi. Ile kitu ambacho anakihitaji ni rehema za Mungu ama huruma ya Mungu. Na kweli Mungu alimhurumia na akasamehewa na akahesabiwa haki. So kwa nini Mafarisayo na mtu yeyote ambaye ana tabia kama ya Mfarisayo anajiamini kwamba anaweza kufanya kazi ya Mungu? Ni kwa sababu anatafuta sifa. Anatafuta sifa kutoka kwa wanadamu na pia kutoka kwa Mungu. Anataka mpaka Mungu aweze kumpongeza kwa sababu ya ile kazi nzuri amefanya. Sasa tusome kwenye kitabu cha Mathayo. Tusome kitabu cha Mathayo 23 uone jinsi hao Mafarisayo wanafanya, na mtu yeyote ambaye ako na mawazo kama Mfarisayo. Nasema kwamba tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu. Unaona sasa, mtu yeyote ambaye ako na mawazo kama ya Mfarisayo, mara mingi ile matendo anayotenda si kwa sababu anafanya akijua kwamba vile anafanya inafaa. Mara mingi anafanya akitafuta kuonekana ama kufanya ili watu wamtazame waone. Kwa hivyo ile matendo anayotenda ni ili atazamwe na watu. Sasa hiyo ndio spirit ya Mfarisayo. Na mtu yeyote ambaye hako na hali hiyo ya ufarisayo lazima ionekane hivyo. Kwa hivyo wanatenda matendo hiyo matendo ambayo wanatenda ni ile matendo wanasema wanatendea Mungu, si matendo mengine, ni hiyo ambaye wanasema wanamtendea Mungu. Wanatenda ili watazamwe na watu. Ukiangalia tu kwa hiyo kitabu cha Mathayo 6, bado tunaona vile maandiko inasema kuhusu Mafarisayo. Sasa neno la Mungu linasema hapa kwenye kitabu cha hiyo Mathayo 6 mstari wa 5. Nasema tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao Wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Mtu yeyote mwenye anatafuta kuhesabiwa haki kwa matendo yake, mara mingi aidha anataka kuona mtu akifanya kama yeye, ama yeye mwenyewe anataka afanye ili aonekane na watu. Hiyo ndio hali kuhesabiwa haki kwa matendo. Unapo tu tafuta haki kupitia matendo yako, unafanyanga bidii, mtu anafanya bidii ili ile matendo anayofanya iweze kuonekana na watu. Na hiyo ndio lengo kubwa sana kwa mtu yeyote ambaye ako na hiyo roho ama hiyo mawazo ya ufarisayo, ya kwamba wanataka kuonekana na watu. Hata ukiangalia hapo kuanzia verse 1 inasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, msifanye mema pa, angalieni msifanye mema machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Unaona sasa, yaani matendo yote ya Mungu haifanywi ili iweze kukubalika na mwanadamu, haifanywi ili iweze kutazamwa na wanadamu. Mambo ya Mungu inafanywa na Mungu mwenyewe kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe, si kwamba watu wampongeze. Mungu afanyage kitu ili watu wampongeze, kwa sababu pongezi, Mungu hatafuti pongezi yoyote. Yeye mwenyewe vile alivyo, kila kitu ambacho amefanya inamuinua, inampea sifa. So hataki sifa nyingine zaidi kutoka kwa mtu, kwa mwanadamu. Lakini mwanadamu anaye mwenye ako na tabia ya kujihesabia haki, kila kitu anachofanya anataka atazamwe na wengine ili apongezwe, ili aweze kutukuzwa kwa sababu amefaulu kufanya kazi za Mungu. Kwa hivyo unaona sasa ya kwamba angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu. Na hapa neno la Mungu inaposema watu, inamaanisha watu wote. Unajua tumefundishwa tabia ya kudifferentiate watu ama kutofautisha watu. Tunasema kuna watu wazuri na kuna wale ambao sio wazuri. Na tumejiweka kwa kategori ya wale ambao ni wazuri ili sasa tupate nafasi ya kusema wale wengine sio wazuri. Lakini hapa neno la Mungu inaposema watu inamaanisha kila mtu aliye na mwili. So jambo yote ambayo inafanya ama unajaribu kufanya ili utazamwe na mtu, hiyo maneno si ya Mungu. Hiyo ni maneno yanatokana na ubinafsi, ni maneno inatafutwa kwa njia ya kujihesabia haki. Hiyo haina uhusiano wowote na mambo ya kiungu. Kwa sababu mambo ya kiungu ni mambo ambayo Mungu mwenyewe anafanya, na anapofanya haombi ruhusa kutoka kwa mwanadamu, na si lazima ajulishe mwanadamu. Yeye njia zake ni tofauti na zetu. Njia za Mungu ni tofauti na zetu. Mawazo yake ni tofauti pia na yetu. Kwa hivyo hatuwezi, yani Mungu hawezi kuwa ati lazima atafute ushauri kutoka kwetu. Ajue ama tumueleze atafanya nini wakati gani, ama atafanyia nani, atafanyia kwa njia gani. Mungu anapofunua kazi zake ambayo ni mema, anafunua wakati wake, vile anavyopenda yeye na kwa makusudi yake. So hii ambayo sisi tunajua, hii ambayo tunataka kufanya ili tutazamwe na watu, hiyo haina uhusiano wote na Mungu. Ikiwa lazima nifanye kitu, matendo yote ambayo nitafanya nikisema ni ya Mungu, lakini nataka nifanye ili nionekane na mtu ndio anikubali ama aone kwamba mimi ni Mkristo, basi hiyo sio kuhesabiwa haki kwa imani. Hiyo ni kuhesabiwa haki kwa matendo. Yaani unatafuta haki kwa njia ya matendo.